Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Kwa mimi kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kama ambavyo sote tumekuwa tukisema kwamba sote tumeweza kufika siku ya leo na muda kama huu. La pili, tuendelea kurudia kuwakaribisha TCRA kwenu hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kupeana maelekezo kama ambavyo mtaona inafaa. Sasa tukija kwenye majukumu ya TCRA. TCRA kama ambavyo tunafahamu iko kwa mujibu wa sheria na hata majukumu yake pia yako kwa mujibu wa sheria. Sasa majukumu haya yako kwenye maeneo matatu kwa leo muhimu ambayo tulifikiri tuyapitie. Jukumu la kwanza ambalo tuna la ujumla ni kusimamia utatu wa njia za mawasiliano. Tunauita utatu wa njia za mawasiliano kwa msingi kwamba tunayo TEHAMA, tuna utangazaji, lakini pia tuna posta. Kwa hiyo tunasimamia utatu wa njia za mawasiliano hizo. Lakini pia katika kusimamia hivyo, tunasimamia kwa njia kuu tatu. Moja ni kutoa au kufuta leseni. Hizi leseni ni hizo sasa ambazo zinatoa huduma za njia tatu nilizozisema za mawasiliano, maana yake TEHAMA, utangazaji na posta. Na TEHAMA sasa inajumuisha mawasiliano ya simu, internet na yanayohusiana na mitandao hiyo. Kwa hiyo njia ya kwanza kama nilivyosema ni ya kutoa au kufuta leseni za kutolea huduma hizo. Jukumu la tatu linaloendana na hilo katika usimamizi ni kuwezesha sasa utekelezaji wa leseni zinazotolewa. Na hizi tunawezesha kwa mambo makubwa matatu. Moja ni kutoa masafa kwa leseni au kwa njia za mawasiliano ya TEHAMA na utangazaji. Kwetu masafa ndiyo oxygen ya hizo huduma mbili za utoaji huduma. Bila masafa hakuna huduma za TEHAMA kwa maana ya mawasiliano ya internet, mawasiliano ya simu, na hakuna huduma za utangazaji. Kwa hiyo katika uwezeshaji tunatoa masafa, lakini katika pia uwezeshaji wa huduma hizo za mawasiliano au utekelezaji wa leseni tunazozitoa, tunatoa nambari za mawasiliano. Ukipewa leseni huwezi ukafanya mawasiliano ya TEHAMA kwa sababu yanahitaji ujue unawasiliana na nani. Kwa hiyo nambari zote za mawasiliano ya simu tunazipanga, tunazigawa na tunasimamia utekelezaji wake. Na namba hizi zinajumuisha tambulishi za mitandao. Ukisikia unaita Tigo 07 ngapi 0657, zote hizo tunatoa sisi. Tunapanga, tunagawa na tunasimamia utekelezaji wake.
Tunavyozungumza leo hii, wapo ambao na wao kazi yao ni kubuni mbinu za wizi. Tutawaibia vipi wananchi? Tutaiba vipi kwenye mfumo wa mawasiliano? Na karibu sasa hivi ule wizi wa kwenda kuvunja majumba unaanza kutoweka, wizi mkubwa.
Uko kwenye teknolojia. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi muwekeze. Kuwekeza huku kunahitaji nguvu ya fedha. Moja itatoka serikalini, lakini nyinyi mna nafasi kubwa sana kama TCRA. Mifumo ya serikali ikiwaachia pato la kutosha kwenye eneo hili, mtawekeza na nchi yetu itajiendesha kiuchumi zaidi. Kwenye mifumo ya teknolojia kuna swala la security, lakini kuna swala la economy. Huko ni maeneo ambayo kwa sasa yanashabihiana. Kwa hiyo naomba hapo tuelekeze nguvu zote. Mheshimiwa Naibu Waziri, lipo jambo la msingi sana ambalo limeelezwa na wajumbe, na hili tunawaomba sana, tusielekeze tu uwezekano wa kupata fedha. Tumeuza masafa, lakini tuna chombo cha kwetu, na bahati nzuri wizara yako ndio inasimamia TTCL. Ni mali ya serikali kwa 100%, na sisi kama kamati ya Bunge hatukatai masuala ya ushindani, hatukatazi kampuni zingine za mawasiliano zisiwepo, tunazihitaji sana, lakini ni lazima muwekeze na muibebe TTCL, muipe masafa ya kutosha. TTCL ndio pekee ambacho chombo cha serikali kinachomilikiwa kwa 100%. Sasa kinahitaji mkibebe nyinyi. Sasa mkikiweka kwenye ushindani wakati bado hakijakomaa, tutakuwa hatuitendei haki nchi. Nawaomba sana, huku ndiko mahala ambako Mheshimiwa Waziri, kakaeni na watendaji wako ili muweze kuisaidia kampuni hii ya TTCL. Lakini hatuagizi muisaidie bure. Najua kuna vitu vingi tukienda kule USCAF mtakuja kubaini ambavyo serikali imewekeza. Mnapowekeza huko na muisimamie na yenyewe ijiendeshe kibiashara.
Bunge ya Miundombinu, Mheshimiwa Kakoso, Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Miundombinu, viongozi wenzangu wa wizara, Katibu Mkuu Dr. Sasabo, Naibu Katibu Mkuu Injinia Madete, Mkurugenzi wa Mawasiliano Ichwekeleza Injinia, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya TCRA, Mkurugenzi Mtendaji wa TCRA, wafanyakazi wa TCRA na wafanyakazi wa Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo hoja na maelekezo mbalimbali kutoka kwa wajumbe. Nikiri ukweli kama serikali kwamba tumeyapokea maelekezo yote, na kabla na mimi sijatoa maelekezo mengine, kwa ruhusa yako na kwa ruhusa ya waheshimiwa wajumbe, wepo kwa sekta hii muhimu kabisa ya mawasiliano, lakini wanaendelea kuwa salama. Lakini nitoe wito kwa wananchi, kuna meseji nyingine kusema kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo zikiwaijia wananchi unatakiwa kwanza uitafakari kabla ya kuchukua hatua. Haiwezekani namba usiyoijua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikutumie message kwamba hebu nitumie hela kwa namba hii, namba huijui. Nadhani wananchi lazima tuwe makini sana, tuhakikishe kwamba kama una mashaka, namba za simu za TCRA zipo, lakini kuna tovuti yao ipo, lakini kuna namna nyingine unaweza ukafanya usije ukaibiwa pesa kirahisi rahisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi napenda kulitaarifu kamati yako tukufu kwamba tunasajili laini mpya za simu kwa biometric. Unaweka fingerprint na unapigwa picha. Makampuni karibu yote ya simu yamekwisha elekezwa, na sasa hivi ukienda kusajiliwa ni lazima wachukue picha yako na alama za vidole kuhakikisha kwamba tunakuwa na namba moja kwa mtu mmoja.
Na ukienda kusajili namba nyingine ukiweka alama lazima watajua kwamba wewe una namba ya simu namba kadhaa. Tunaendelea kushirikiana na NIDA kuhakikisha kwamba sasa ndani ya muda mfupi unakuwa mtu mmoja na namba moja. Kama ni namba mbili zitakuwa zinajulikana Tanzania nzima na nchi nyingine zote kwamba wewe umeshasajiliwa kwa namba hii na kwa namba hii. Kuanzia umri na data zote zitakuwa zinapatikana pale. Kwa hiyo nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba changamoto ya mtu kuwa na laini akatukana halafu akaitupa inakwenda kupatiwa ufumbuzi muda sio mrefu. Lakini kuna swala la huduma za vifurushi, hilo tutalipatia majibu. Nilikuwa nataka tu nitoe angalizo moja kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo makampuni yenye kuuza ving'amuzi matano ambavyo makampuni hayo yako manne, ambayo makampuni hayo yanapaswa kutoa channel 5 za bure, free to air. Tumeshalizungumza hapo nyuma, tumeshalifuatilia, kuna wengine bado wanaita ujanja ujanja. Makampuni hayo ambayo yanatakiwa kutoa channel za bure kwa wananchi hata kama ameishiwa hela ni haya yafuatayo. Naomba niyaweke wazi watu wote wayajue. Kampuni ya kwanza ni Star Times, inatakiwa itoe channel 5 za bure: ITV, Star TV, TBC, Channel 1, Channel 10 na East African TV. Hizo hata kama mtu umeishiwa hela kwenye kingamuzi chako zinatakiwa zionekane bure. Lakini kuna Continental na wao wanatakiwa hizo channel 5 watoe bure. Kuna Team nao wanatakiwa watoe hizo channel 5 bure. Na mwisho kuna Digitech wanatakiwa watoe channel 5 bure. Na wasihi wananchi wakiona kwamba hela imeisha halafu hizo channel hawazioni, wasisite kuwasiliana na TCRA na hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa kwa hawa wanaotoa huduma hizo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine niwashukuru sana. Tumepokea maelekezo na tutayafanyia kazi. Tunaamini tutakapokutana tena tutakuwa tumeshajipanga. Na kwa muktadha huo sasa nawaelekeza TCRA na viongozi wenzangu wa Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi kwamba siku ya Alhamisi mwawapelekee ujumbe na watu wa uchukuzi kwamba siku ya Alhamisi wawe wamekwisha andaa majibu kwa maandishi. Tutatafuta venue, tutakutana na kamati kabla hawajaondoka, tuwape majibu ya maandishi kuhusu maelekezo waliotupatia katika sekta zetu hizi mbili.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au Au kipande cha kuponi, kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Mimi ni Dr. Shika. Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza.